Kama tutaweza tungesafiri nje kidogo ya mkoa wa Tanga, tukaenda hata Pangani huko, nasikia kuna fukwe nyingi, sijafika, nasikia kuna fukwe nyingi nyingi,
Hata mimi sijafika, lakini natamani kweli.
tuende huko tuka enjoy. Amen.
Haya, mawazo mengine jamani tu naomba niulize pia, niangalieni. Kabla hamjakuwa siku mnatolewa out, si bado mnazitaka? Hata mimi ukinitoa outing, haleluya, sisi nitachukia we. Ndio Leonard,
Mi siko tofauti sana na brother hapa, ila kuna vitu napenda niongezee kidogo kwa sababu ya interest yangu.
ndio. Yeah.
Kule Pangani sawa, kuna fukwe nyingi. Nilipenda tufanye kitu ambacho wote tutaenjoy, tukienda na vifaa vya kuchezea chezea, vile vile pia tukiwa na vyombo vyetu, tukipiga, mi napenda mziki of course, tukipiga gospel yetu pale live band, tumemaliza kula, tuna dance, tunacheza, tunajiachia, of course tutaenjoy.
Yeah. Tukadansi tukaimba. Wow. Kabisa. Pale tuko tunapiga serebuka serebuka serebuka, alafu tunaweka kwenye YouTube, alafu naandika walokole wa viwango. Aha, nani? Mwenyekiti. Ni mwenyekiti? Mwenyekiti.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe vijana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimesikia kwamba kwa mara ya mwisho mlienda bichi na mkaenjoy. Kwa hiyo nilikuwa wazo langu mimi, kwa sababu bichi tayari mshaenda, nilikuwa naomba mwaka huu twende kwenye mbuga ya wanyama yoyote ile ambayo karibu hapa. Kwa mfano Saadani National Park ipo karibu na sisi, ili tukaende kuona namna Mungu alivyoumba viumbe kwa namna ya kipekee. Amina.
Kuna outing zingine zitakuwa ni purely kutafuta nafsi zilizopotea. Sawa sawa, eh? Ila hii ni sisi tu tuburudike. Yaani mimi niburudike na dada yangu hapa kwa upendo kabisa. Mimi niburudike huyu hapa kwa upendo kabisa. Hebu simama. Cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu. Umeelewa? Kwa upendo tu. Au unakumbuka siku ile kule beach tukacheza nini? Eh? Watu wakakosa kweli. Alafu maraiti, no. Watu wameshasahau. Eh? Wengine wakaanza haya, tuone utaruka mara ngapi kama walishindwa. Lakini tulifurahi na wapagani wakatupenda kweli. Na ile boti yetu mpaka Wahindi waliingia, walipata lift. Lakini sasa hivi hatuwapi lift kama ikitokea mambo ya boti. Sawa. Sasa kuna hoja tu mbili kubwa hapa za msingi. Moja kwenda beach, ya pili kwenda mbuga ya wanyama iliyo karibu. Mchungaji amenyoosha mkono.
Walioongea ni wanaume tu, wadada hawana mwakilishi hata wa viti maalum. Labda tungemruhusu labda au mdada mmoja aongee, waseme na wao.
Haya. Okay, asante sana mchungaji. Binti zangu.
Wamenyamaza sana.
Haya, binti yangu nyosha mkono, ambaye ana hoja nyingine ya kuongeza au ya kufanana au ya tofauti. Nyosha tu hata kama inafanana na hiyo. Najua wadada mko wengi hapa, msiburuzu. Leta kwa Harriet.
Siko kinyume sana na aliyesema kwamba twende Pangani. Yaani tunaweza tukachagua sehemu labda Amboni au Handeni, sehemu ambazo kidogo zina hali ambayo ina hadhi, tukaangalia, kwa sababu wengine hatujafika kweli. Ehe, tumezoea mazingira mengine, lakini mazingira mengine ndio nimefika kwenye
Hujafika Lushoto, hujafika. Okay, sijafika.
ni hayo.
Amen. Sawa sawa. Sasa kuna hoja hizi mbili.
Moja bichi, nyingine kwenda kwenye mbuga ya wanyama iliyo karibu na nini. Kipi tunafikiri kitakuwa na mvuto sana kwetu, kitatufurahisha sana? Okay, wanaosema beach, iwe bichi wapi sijui wapi iwe wapi ni baadaye. Wanaosema bichi wanyoshe mikono. Ili tu tunanyosha juu kabisa, sio mchungaji anahesabu. Nyosha juu kabisa, mchungaji anahesabu. Na nini hujanyosha vizuri?
Bichi wako 20.
Wako 20 wa bichi. Ehe, wa mbuga ya wanyama nyosha. Mimi sitaki kuwa mahali popote.
Mbuga za wanyama wako 16.
Outing ya kwanza tutakayotoka, tutatoka wenyewe. Kama utaalika mtu wa kanisa lolote awe ameokoka. Sawa sawa. Ili kama kuna mahali tunaongea mambo, unajua kuna vitu vingine wapendwa, tunaweza kuongea sisi yasilete mawazo ya dhambi. Unafahamu hiyo? So tayari tuna Kristo, tuna mipaka humu ndani. Sawa sawa. Unajua mimi naweza nikatumia lugha fulani ili huyu anielewe, lakini lugha hiyo nikitumia kwa dada kama huyu ambaye hajaokoka, moja kwa moja anajua yule jamaa ananitaka. Ni kweli au sio kweli? Umepata hiyo picha? Baba Peter, si sawa? Eh? Yaani wako umri mmoja, wako kazi moja, lakini yule kitendo ameokoka, naweza nikatumia hiyo lugha na akajua namfundisha kitu. Lakini yule ambaye hajaokoka, kwa mfano mimi nikikwambia sasa hivi you are looking beautiful, itakusumbua? Eh? Eh? Lakini unajua dada yeyote ambaye hajaokoka akiambiwa na kijana, you are looking beautiful, ni mchakato umeanza. Yaani unaonekana wa kupendeza au wa kuvutia. Umenielewa ninachosema? Eh? Kwa hiyo kuna vitu tunaongea na kuna lugha lazima zitumike ili tuweze kugusa moyo wa kijana wa sasa, maana bado ni wa sasa. Umenielewa? Bado ni wa sasa. Umenielewa? Yaani mimi siwezi kuja kwako nikaanza kuongea na wewe mwaka 1960, utanielewa? Unaita habari za Vasco da Gama. Tuko pamoja. Sasa mara moja tutaenda kwenye hiyo program na kikao kijacho ambacho ni mapema sana, baada ya Jumapili ile ingine, si ndio mchungaji? Tayari tutakutana, tutatengeneza budget. Sasa tuende kwenye kazi. Bwana asifiwe sana. Mimi nina mzigo sana na vijana, na ninaona kama Mungu ameniwekea mzigo wa mabadiliko kwenye maisha ya watu. Ni mtu ambaye ninaamini na ninashawishika katika moyo wangu kwamba mtu yoyote anaweza akawa somebody. Na wakati ninashawishika hivyo nikiwaza kwa wengine, pia nawaza kwangu. Ninaona bado nina fursa pana ya kuwa mtu wa kiwango kingine. Na hilo wazo ndio natamani liingie kwa watu, hasa hasa vijana. Vijana walioko hapa semeni amen. Unajua ndugu zangu vijana, tujue kwamba tukitoka ujana tunaenda uzee. Unafahamu hilo? Yaani hautakuwa kijana milele. Yaani kile kibabu unachokiona na wewe utafika hapo. Umenielewa? Sasa lazima tufike mahali kama vijana tuanze kupiga picha fulani ya maisha na tujiwekee mkakati wa kwenda mahali. Tuondoke kwenye hii mipaka ambayo iko kwenye fikra zetu. Amen. Hivi kuna mtu hapa ana ndoto ya kuwa mtu mkubwa kwenye maisha siku moja? Yuko hapa? Sasa huko ndio nataka tuende kidogo leo tuangalie. Sisi wote, karibu wote hapa, kama sio wote, karibu Tumezaliwa kwenye familia ambayo haina msaada wa kutupa. Wangapi wanakubaliana na mimi? Yaani tumezaliwa kwenye familia ambazo wanajua labda kulima, kuvuna, kula chakula, kulima tena, kuvuna, kula chakula. Hakuna dira, hakuna mwelekeo. Sasa tuko kwenye hii dunia ambayo wewe una shauku ya kuwa somebody. Kwa hiyo kama ni swala la familia yako kusaidia, haiwezekani. Funga huo ukurasa. Haifanyi nini? Haiwezekani. Wewe sio mtoto wa Mohamed Enterprises. Ni kweli sio kweli? Wewe sio mtoto wa Reginald Mengi. Wewe sio mtoto wa Kikwete. Sasa unapush namna gani kwenda kukutana nao hewani? Kwamba hata kama mmenitangulia kwenda juu, matawi ya juu, lakini miaka michache tukutane hapo juu. Si lazima tufanye kazi moja, lakini wote tukikutana tuongee lugha ya juu. Unapush namna gani? Mwambie jirani yako, push. Kama kuna matatizo tunayo, tunao ubongo lala. Ubongo lala. Acha ubongo lala. Mwambie jirani yako, mchungaji ameshakasirika. Umenielewa? Sasa ukweli ni kwamba familia zetu hatuna kitu cha kutegemea. Tena zinatutegemea. Ni sawa kule juu. Kwa hiyo hatuna mtaji wote kwao. Sasa hapa Rafael, una ndoto ya kwenda juu. Anachoweza kukupa ndugu yako ni 100,000, 20,000, 30,000, zaidi sana atakwambia nitakuombea. Na wewe hapa una ndoto ya kwenda juu. Hii ndoto itatimiaje? Na hapa mbele kuna uzee. Unakuja. Kuna nini? Mimi nakwambia kama leo unapiga boda boda Sikanyika, kuna siku zitakuja huwezi piga hata kiki ya pikipiki. Ukijaribu kupiga ni supina sana. Kwa nini? Uzee. Kuna wakati utafika hata balbu unaambia mtu nisaidie kuweka balbu. Hata ukiwa mtu mfupi kuliko watu wote kule Ukerewe, huwezi tena kuweka balbu. Tuko hapa vijana. Mguse jirani yako mwambie nataka uamke. Nataka niongee vitu ambavyo wala vitaweza kuonekana sio vya kiroho sana, na mimi sikuahidi kwamba tutaongea kiroho sana, lakini nataka kuongea na akili yako iwaze tofauti, na wewe utoke. Na mimi ndoto yangu hii miaka 4 na miezi 4 iliyobaki ya John Pombe Magufuli, wewe na wewe utoke. Kama unataka kuwa mhubiri, toka kwenye kuhubiri kwako, nenda viwango. Kama unataka kuwa mfanyabiashara, vivyo hivyo. Tunachotaka watu waende juu, na ndicho Mungu anafanya nini? Nataka. Ukingojea mpaka mashavu yaanze kulegea, yaani kuzuiliwa na huku, hayo uyabane na poda zikae namna hii. Mwambie jirani yako hamna kitu kizuri kama kufanikiwa ukiwa kijana. Maana utafurahia. Tuko sawa sawa? Sasa vijana wengi wana malengo, vijana wengi wana ndoto. Kama una ndoto, hebu fanya namna hii. Vijana wengi wana ndoto, vijana wengi wana malengo. Ni kweli au sio kweli? Hakuna mtu hapa hana malengo. Yupo? Hakuna mtu hapa hana ndoto. Si kweli jamani? Sasa issue na moja ya kitu tagusa kidogo leo, tukikutana nitaendelea kugusa, ni nafikiaje hayo malengo. Kila mtu ana ndoto ya kuwa matawi ya juu. Lakini kama kuna kitu tumekosa, Bwana Medicine, tunafikaje matawi ya juu? Una ndoto ya kufika pale, unafikaje pale? Hiyo ndio issue. Hiyo ndio nini? Wacha kuishi kutegemea kuna mtu atakusaidia. Mwambie jirani hakuna mtu atakusaidia. Hii dunia kila mtu kivyake. Lakini pia usiishi maisha ya kwenye ndoto ndoto. Ukiota ndoto unaendesha gari, asubuhi ukiamka unalo. Unalo? Jamani, unalo? Kwa hiyo huwezi kuendesha gari kwa ndoto. Eti Umenielewa? Kwa lazima tuingie kwenye kanuni za maisha. Sema kanuni. Sasa nataka nikupe point ya kukusaidia leo. Na nataka niongee na akili yako. Ukitoka hapa, hebu jipange. Wapendwa, sijui kama mnanielewa. Hebu sema ubongolala utoke ndani yangu. Jamani, usipojipanga hakuna kitu kitatokea. Alipoishia baba yako na wewe utaishia hapo, unaweza hata usifike. Alipoishia mama yako na wewe utaishia hapo hapo pamoja na diploma yako. Lazima mambo yawekwe sawa sawa. Uko tayari kukasirika? Wewe niangalie mimi, nataka niongee na akili yako zaidi. Uko tayari kukasirika? Hebu muulize jirani yako, hivi na wewe utafanikiwa? Eh? Muulize, na wewe utafanikiwa wewe? Binti zangu mko hapa. Wacha kungoja kuolewa. Wacha kuolewa ikukuta wakati unaenda matawi ya juu. Hivi unajua mabinti jinsi unavyozidi kuinuka na mume wa kukuoa anaendelea kubadilika. Umeelewa? Unajua kuna viwango ukifika mwanaume haya kufuata. Unafahamu? Maana akikalculate hesabu zinakataa. Naongea na vijana hapa. Eh? Wow, ngoja nirudie tena. Nataka ukasirike. Umesikia Jerome? Hivi na wewe utafanikiwa wewe. Eh? Wangapi wamewahi kuonja umaskini? Umaskini ni mtamu. Jamani, umaskini ni mtamu. Naomba niwaulize swali. Mimi naongea na vijana leo, nitawalipua tu. Nani hapa vijana amewahi kununua kiatu cha 400,000? Umesikia sasa? Mama Princess anataka kuniongoza sala ya toba. Eh? Ukichungulia tu jibu lako la kwanza, gari. Hiyo ni lugha ya nani? Sema ya mchovu. Jamani, nataka tubadilike. Mimi sikwambii ukanunue kiatu 400,000. That is not my point. My point ni kwamba ukikasirika, wanasema mtu yote akikasirika kwenye jambo, kuanzia siku hiyo ameshinda. Yaani ukiamua kwamba mimi nitafanikiwa, iko milango zaidi ya 1000 ya wewe kufanikiwa. Hivi tutajisikiaje baada ya miaka 6, 7, 8 tukakutana pale tunakunywa kahawa na Edgar, mambo yake yako matawi ya juu, utafikiriaje? Hata ukisema Yesu ni Bwana, watu wanaelewa. Hivi unajua wengi wetu tukikutana na vijana wenye hela hatuwezi kuongea. Tunafunga nini? Nasema Yesu ni Bwana. Eh? Naongea na vijana hapa. Nataka muamke. Nataka muamke jamani, nataka muamke. Inawezekana. Swala la wazazi weka kando. Hawana kitu cha kukupa. Sio Origin. Hawana kitu cha kufanya. Swala la kutafuta msaada weka kando, utakaa sana. Swala la kuishi kimaruerue tu kwamba mambo yatatokea tokea tu kindoto ndoto, weka kando, haitatokea. Sasa swala linakuja wapi? Jifunze kanuni za kwenda juu. Full stop. Hakuna ujanja. Hakuna ujanja. Mwambie jirani yako hakuna ujanja. Wewe niangalie. Hey. Ni vizuri sana kuja hapa mbele na kumchezea Bwana. Sawa sawa. Lakini ukishamaliza kucheza bado mfuko wako hauna. Hakuna kitu kitatokea kwa sababu amecheza sana leo. Kwa jina la Yesu, angalia mfukoni kwako. Oh, milioni 100. Hamna. Wangapi wana ndoto ya kwenda juu? Muulize jirani yako, unaendaje? Unaelewa? Na hiyo vijana hamtaki kujifunza. Vijana wengi, sio tu hata ambao hawajaokoka, hata ambao hawajaokoka hamtaki kujifunza.
Ndio maana vijana wanaamka asubuhi kama wametoka kwenye kama kicheche ametoka kwenye kichanja. Mtu unaamka asubuhi kama umetoka kwenye kiota. Utaendaje juu? Siku zinaenda zinapita, hata ujiulizi. Jamani, swali ambalo utajiuliza hakuna mtu atakusaidia na kujengea. Yaani lazima ukiamka asubuhi ujifikirie, useme hivi, mimi ni mjinga eh? Mimi ni mjinga eh? Alafu useme ujinga huu leo mwisho. Alafu unasema hivi, hapa tatoboaje hapa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea na vijana hapa. Mwambie jirani yako, wewe endelea na ubongo lala tu. Utakuwa mzee uko hivyo hivyo. Wangapi wanataka kubadilisha viwango? Sasa nataka nikupe kanuni za kwenda juu kama kijana. Nataka nikupe vitu vya kawaida, vitu vya kawaida ambao watu wengi wanavidharau, lakini ndio vitu hata wapagani wanavitumia. Hata wapagani wanafanya nini? Wanavitumia. Unajua kuna vitu ukivifanya utastawi tu kwenye maisha ya kawaida, hata kama hujaokoka. Kwenye maisha ya kawaida. Sasa nitakupa point.